Mimi na Roma nadhani ni miongoni mwa wasanii ambao hatupati sana support. Wewe huwezi amini nikikwambia hivyo. Mimi nikitoa ngoma watu watakao share hawazidi watatu. Huwezi amini. Hata share.
Tuma linki sana.
Yeah, yani hata share Roma na mwanangu sijui Dulla Makabila, mwanangu mshikaji wangu tunataniana, hata share sijui nani.
Ndio.
Yaani kisaiko changu fulani cha watu watatu wanne, shughuli imeishia. Huwezi kuona, lakini huwezi amini. Napiga hadi namba 1 pale. Na wala si post. Mimi account yangu tu ndio inayotumika kupost. Kwa sababu hata huyo Roma mwenyewe anaweza kaposti mara mbili, mara ngapi? Na ambapo sio kwa sababu eti kwa sababu sisi Rostam basi eti ndio tupostiane au asipaspo kuposti umind, biashara haiendi hivyo.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo tunawazaga tu kusema hivi, kwa mfano sisi tunatoa vitu vyetu afu ndo kama nazoona, maana kuna watu hujua akitoaga nyimbo unaona maana si nani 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 nani, watu ambao wenye tagi
Tumeisema jana hiyo hapo.
Tumeiongelea jana hiyo.
kubwa. Unajua kuna wasanii wanaenda sio kwa sababu kwamba wao ni noma sana, hamna.
Mm.
Kuna watu wana backup kubwa nyuma. Kuna watu wakubwa ambao wanaangaliwa mitandaoni, akiposti yule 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 yule, vitu vinaenda. Kwa hiyo mi kwa power yangu niliokuwa nayo, mi nina haki ya kujisifia na kujipiga kifua kabisa, na nikasema man, mi nawahangaisha. Unajua zile wewe unaiona kama tuzo, tunaona kama kawaida, lakini ile winning heart kwamba man, kazi yangu imeonekana.
Mm.
Kweli.
Sasa ile unajua inatupa power ya kupambana na kupambana. Lakini zikiwa zile hazipo zinadogosha. Yaani zinadogosha, unaona ina maana mimi vitu vyote ninavyofanya still bado watu hawaoni.
Mm.
Yaani inadogosha. Kwa hiyo anaye deserve mpe. Haijalishi hata tuzo, mbona hata Marekani bwana huko akina Drake, akina Kendrick wanachukua kila mwaka.
Yeah.
Ni kwa sababu wana deserve.
Mm.
Kwa mtu anaye deserve usiangalie hata kama kila mwaka, we mpe kama ana deserve. Kwa hiyo mimi naona ni hiyo tu, lakini ukiongea unaonekana kama baba unalalamika au nini.
Nice.
Hakuna. Sisi ambao tuko huku chimbo tunazifanya hizi zinauma. JR anajua kashapitia kwenye hustling za hip hop.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Watu waandaki anaumia.
Kwa mtu ambaye yani zinaumiza kwa harakati zile, mtu unapambania hichi hichi hichi, zinaumiza. Ukija kuangalia unaisha kusema basi haina noma, unyama. Lakini haitakiwi kuwa unyama.
Sema inawezekana haya vitu ambavyo mnaviweka kwenye nafsi zenu ndio vinafanya tuzo zinasuasua sana.
Inatakiwa
Ni kama mnazinyima baraka. Yaani zinakuwa haziko powerful. Zinaenda lakini kila siku kama zinapangwa upya. Nadhani unachokisema kikifanyiwa kazi haswa na watu wanaokaa kwenye cabinet.
Mimi kuna ile kitu wanaita academy.
Mm.
Academy.
Nadhani ile ndio mimi sinyoshei sana kidole serikali.
Mm.
Kwa sababu sidhani kama serikali inajua sana hivi vitu kuliko academy. Nadhani academy ile ndo inatakiwa iwe na watu sahihi sana ambao wanajua, kwa sababu unajua muziki haupo tu mainstream. Haupo tu mainstream. Ukitaka kujua hivyo sisi tunafanya show za chaka tu chaka.
Mm.
Mimi na sehemu zangu natamba, yani msanii wako wewe unayemjua wewe atambi.
Ni kweli.
Yaani atambi hata kidogo. Anaweza kapata watu watatu hivi hivi yani kimasiara.
Mm.
Na ni msanii mkubwa tu. Na ndio maana kuna wasanii hawezi kudiriki kuingia huko chimbo tunapoingia. Kwa sababu wanajua kabisa yani huko kunahitaji yani kweli yani uwe kichwa ngumu unasikilizika kweli. Kwa hiyo yani lazima tuangalie kote kote. Sababu tusiangalie tu muziki kwa sababu ili tupigwe kwenye maeneo ya starehe tu ya hapa mjini. Hamna. Kwamba unafikiri mimi nashindwa kuimba nyimbo ya kubata. Yaani kwamba tule kuku tule bata sio nini.
Nani kamwaga pombe yangu?
Yaani sijasema.
Si mfano, ni mfano.
Yaani
Wewe usipeleke pabaya. Mimi nimetoa mfano.
umeona mimi sio kwamba nashindwa. Mimi naangalia walaji. Walaji wangu ni akina nani?
Ndio.
Mlaji wangu mimi nikimtolea nyimbo hivyo, unajua comment anazonipa? Sasa ndo nyimbo gani hizo na wewe?
Kweli.
Kwa sababu kanizoea kila siku kumpa vitu venye at least venye notation, venye mantiki. Kwa sometimes na vitu tufanye kwa ajili ya watu. Wewe unaweza ukakuta mimi nikatoa nyimbo yenye tempo ndogo, kinanda kimoja na mimi nikakirapia. Afu kuna bonge moja ndani ya message. Ni kwa sababu nampa mlaji wangu. Wewe huwezi kuona utaona sasa mbona kama sio tempo ya DJ kupiga. Mimi sihitaji tempo ya DJ. Mimi nampelekea mlaji wangu sababu mlaji wangu mimi sio lazima asikilize mpaka JR apige.
Kweli.
Mm.
Mlaji wangu mimi akiupata tu mziki kwenye simu, huo ni anakaa nao miaka. Kwa hiyo mimi na focus zaidi huko. Kwa hiyo sasa hivi vitu ni lazima viwe vina watu ambao wanajua na wanavifuatilia. Mimi naona machizi wengi sana wana deserve sana kupewa hela. Yaani kuna sehemu unaona kabisa mbona hata mchizi fulani ana deserve hapa kuwepo hapa. Lakini unakuta tu hivi sasa tunashindwa kuelewa kwa sababu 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 sasa tunashindwa kuelewa kwa sababu.